Kumekuwa na gumzo kubwa kuhusu ngoma ya Mapozi na Formula, ambapo ngoma zote mbili ni Jay Melody alishirikishwa kwenye hizo ngoma mbili na zikatoka katika wakati mmoja pale, zilitoka siku moja, ngoma ya Mapozi Diamond akimshirikisha Jay Melody na Mr Blue, nayo ngoma ya Formula Joh Makini akimshirikisha Jay Melody na Bien kutoka Kenya. So mashabiki wamekuwa wakileta gumzo fulani pale wakisema ni biti gani ambayo Jay Melody aliweza kuitendea haki, yani aliweza kuiua kinyama. Kwa hivyo tukaanza kuangalia kuanzia pale kwenye Mapozi, ngoma ile ambayo mwenye alianza pale ilikuwa ni Jay Melody akafanya ya kwake, na tukakulinganisha kwenye ngoma ya Formula ambayo ni ya Joh Makini pia Jay Melody pale akafanya pia maonyama yake. Kwa hivyo tunataka kumaliza huu ugomvi fulani pale ambao unaendelea kwenye mitandao hapa na pale. So tuambie ni wapi pale ambapo Jay Melody aliweza kuua biti kinyama. Alafu pia tukaendelea na kukupa habari za ndani kabisa, ni kwamba Joh Makini ameweza kupost pale kwenye mtandao wa X, mtandao wake wa X na kusema kwamba inaleta hali ya kuchanganya ambapo unaita msanii umshirikishe kwenye wimbo na nakubali bila pingamizi yoyote, lakini after wimbo umetoka pale kuna kuja pingamizi kwenye kupromote wimbo. Na kwa hivyo tukaangalia pale kwenye ile ngoma Formula ambayo ameitaja kabisa ni Formula, tukaangalia nani ambayo hajaposti ile ngoma ndio tujue kama Joh Makini alikuwa anamlenga nani pale. Lakini tukaangalia kwenye mitandao na tukaona pale Bien alipost before ngoma haijatoka. Bien alicheza part ya kwake. Tulipoingia kwenye akaunti za Jay Melody tukaona kwamba hajapost ile ngoma, lakini amepost ngoma ya Mapozi, challenge kadhaa pale kwenye Instagram, akaweza kuipromote ile ngoma na kumshukuru Diamond Platnumz na kusema kwamba ile ilikuwa project yake moja kubwa sana. Kwa hivyo hajapost ile ngoma ya Formula. Hii inaonyesha kuwa Joh Makini alikuwa anamlenga direct Jay Melody, na tunataka kujua kwa sababu kwa ile statement yake ameandika kwamba mtu anapewa masharti ni kama utajiri wa kishirikina. Kwa hivyo tunataka kujua zile lawama ambazo Joh Makini anamnyoshia kidole cha lawama ni nani? Tuseme ni management yake ama ni pengine ni mwenye wimbo ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hivyo tuambie nani ambaye anafaa kunyoshewa kidole cha lawama? Zidi kutegea Gumzo Updates, subscribe, comment, like and share.